Taharuki iliyojitokeza katika sekta ya utalii baada ya kupata mabadiliko ya ghafla ya ongezeko la tozo za WMAs na mapori ya akiba nchini. Lakini sasa hivi mtalii huyu anachajiwa shilingi 129,800. Pata kwamba dola moja imebadilishwa kwa karibia shilingi 4,400. Hao madereva walikuwa ada yao ilikuwa shilingi 8,260. Leo ukijumlisha entry na conservation ya dereva ni shilingi 41,300. Madhara mengine makubwa ni kupungua au kuondoka kabisa kwa watalii katika maeneo hayo. Na ndio maana unaona tunakwambia ni taharuki, kwa sababu tumeshangaa hii tena kwenye poto mbona mambo yamebadilika, yamebadilika lini na kwa nini? Ukiangalia kwamba imebadilishwa kutoka kwenye dola kwenda kwenye shilingi, hii rate, exchange rate ya shilingi 4,440 imetoka wapi? Ndugu waandishi wa habari, kwa majina naitwa Andrew Kimambo, ni makamu mwenyekiti wa TATO, Tanzania Association of Tour Operators, pamoja na viongozi wa vyama vingine vya utalii. Sasa lengo la kuitisha mkutano huu ni kutokana tu na taharuki iliyojitokeza katika sekta ya utalii baada ya kupata mabadiliko ya ghafla ya ongezeko la tozo za WMAs na mapori ya akiba nchini. Taharuki hii imetokana na ukweli kwamba kampuni za utalii zishapokea malipo kutoka kwa watalii kutokea mwaka jana mwanzoni kwa ajili ya kuja kutalii mwaka huu. Kwa hiyo hizi tozo zilivyokuja ghafla na mpya na zikiwa tofauti na zilivyokuwa ndio zimesababisha taharuki hii, na tukaona ni vyema tukaweza kujaribu kwa haraka kuwasiliana na wadau wote wa utalii ili kuweza kushughulikia taharuki hii kwanza waweze kutulia, wakati tukiendelea na maongezi na mawasiliano na wizara yetu ya Maliasili na Utalii pamoja na serikali yetu sikivu chini ya rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan. Madhara mpaka sasa hivi yaliyojitokeza kutokana na tozo hizi ni hasara kubwa sana ya kifedha kwa kampuni ambazo zilikuwa zina wageni katika wiki hii baada ya tozo hizi kuanza kutumika kwenye poto ya wizara Ijumaa ya wiki iliyopita. Lakini pia imesababisha usumbufu mkubwa sana kwa baadhi ya watalii pamoja na makampuni, lakini haswa na driver guides ambao wao ndio wamekwenda na wageni na kukutana na taharuki hizi. Lakini pia madhara mengine makubwa ni kupungua au kuondoka kabisa kwa watalii katika maeneo hayo, kwa sababu sasa wateja wengi wanaonekana kupiga simu na kutaka kuhamisha watalii kuingia kwenye maeneo ya WMA kwenda kwenye sehemu ambazo hazina tozo hizi. Na kwa kifupi tu labda nitatoa mifano michache. Kwa mfano, mtalii alikuwa anachajiwa dola 29 na senti 50 kwa maana ya entry fee na conservation fee. Lakini sasa hivi mtalii huyu anachajiwa shilingi 129,800, ambapo ukichukua hii 129,800 ukagawanya kwa dola 29 na senti 50, unapata kwamba dola moja imebadilishwa kwa karibia shilingi 4,400, ambapo hata ukichukua kiwango cha kubadilisha fedha kilichotolewa na wizara cha shilingi 2,555, ina maana kampuni ya utalii ili aweze kumuingiza mgeni wake katika maeneo haya inabidi katika kila dola aongezee shilingi 1,845. Sasa kama una wageni wachache ni sawa, una wageni 100 wanatakiwa waingie huku, unaona hiyo inavyokuja. Twende kwa ndugu zetu hawa madereva. Wao madereva walikuwa ada yao ilikuwa shilingi 8,260. Leo ukijumlisha entry na conservation ya dereva Ni shilingi 41,300. Kuna tofauti ya shilingi 33,040. Na zote maongezeko yote haya yanakwenda kwenye kampuni hii ya utalii endapo watakubali kumeza hasara hii ili mtalii aweze kufanya nini? Kuingia kwenye maeneo ya WMA. Ambapo kwa hili la madereva tulitegemea kabisa kwamba wenzetu wa TAWA wangefuata nyendo za Ngorongoro pamoja na TANAPA, kwa sababu madereva wenye leseni wote Ngorongoro na TANAPA hawalipi kwa sababu hawaendi kutalii, wanaenda kufanya kazi. Kwa hiyo wao wakishalipia leseni yao ile ya shilingi 100,000 kwa mwaka hawalipi tozo yoyote. Kwa hiyo utaona madhara haya makubwa yaliyotokea. Na labda tuseme tu sio kwamba tumependa kuja hapa, lakini tumefanya baadhi ya jitihada, haswa kuwasiliana na wizara yetu baada ya Ijumaa ile kukuta tozo hizi mpya kwenye poto ya wizara. Kwa hiyo tukawasiliana na wizara yetu kutaka ufafanuzi, tukaambiwa tozo hizi tayari zishatoka kwenye government gazette na tukatumiwa hiyo kopi tukaipata. Lakini ilitushangaza kidogo kwa sababu Julai 2024 tulifanya kikao pale Ngorongoro TAWA kupitia kanuni hizi na tukakubaliana, tukatoa mawakilisho yetu na ikawa tukakubaliana tutakutana tena ili tuje kuhitimisha zoezi la kanuni hizi. Lakini kwa bahati mbaya tumekuja tu kuona hizi kanuni zimetoka na tukaambiwa kwamba tayari zimeshakuwa gazetted. Kwa hiyo sisi tunachotakiwa ni kufuata kwa sababu tayari zimekuwa gazetted. Lakini ukiangalia TANAPA na Ngorongoro huwa wanatoa taarifa ya miezi 12 kabla endapo kuna ongezeko lolote la tozo, ili na sisi tuweze kuwafahamisha wateja wetu. Kama inavyofahamika, watalii wengi huwa wanalipa fedha zao za kuja kutalii mwaka mmoja kabla, miaka miwili kabla. Kwa hiyo leo anapokutana na hiki kitu haelewi, anahisi labda hizi kampuni sasa zimeanza labda utapeli na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa kweli sisi kama wadau wa utalii na sisi kama washirika wazuri wa serikali yetu na wizara yetu ya maliasili na utalii, tungependa kuishauri wizara yetu kuchukua hatua za haraka sana katika hili jambo. Na hatua ya kwanza kabisa tungeomba wizara yetu isitishe matumizi ya kanuni hizi mpya kwa sasa, tuendelee na tozo zile zilizokuwepo mpaka hapo tena tutakapokuwa tumekutana ili tuweze kuweka haya mambo sawa kwa manufaa yetu wote. Lakini hata hizi kampuni tuliomba hizi kampuni ambazo wameweza kukubali kubeba hasara ili kunusuru taswira ya utalii wa Tanzania na serikali yetu kwa kuto kuleta usumbufu wowote kwa watalii, tunaomba TAWA wawapatie credit note kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Na mwisho kabisa, sisi tunapenda kuishauri TAWA kama washirika wetu wazuri kutushirikisha tena kama walivyotuahidi na kama tulivyokubaliana Julai mwaka jana kwamba tutakutana tena kuhitimisha kanuni hizi ili ziweze kutumika. Kwa hiyo tunawaomba, sisi tuko tayari kukutana nao mahali popote wakati wowote ili tuweze kuondoa changamoto hii. Na napenda kurudia tena, tumependa kufanya conference hii na nyie waandishi wa habari ili mtusaidie kupeleka ujumbe huu kwa njia nzuri kwa wadau wote wa utalii ili kutuliza taharuki iliyopo sasa hivi wakati tukiendelea kufanya mawasiliano yetu na wizara pamoja na serikali yetu. Hizo kanuni zingekuja kama tulivyojadiliana, tungehitimisha and then haya mabadiliko yangekuja, na hata tungeweza kukubaliana kwamba implementation yake ianze lini. Kwa sisi tungekuwa tuna taarifa tayari. Na ndio maana unaona tunakwambia ni taharuki kwa sababu tumeshangaa, hii tena kwenye poto mbona mambo yamebadilika, yamebadilika lini na kwa nini? Mbona hatujakaa ile hatua ya mwisho kuimalizia? Sasa ukipiga kuuliza unaambiwa imeshatoka kwenye gazeti la serikali, lakini pia sio tozo imeongezeka, tumebadilisha tu kutoka kwenye dola kwenda kwenye shilingi. Lakini ukiangalia kwamba imebadilishwa kutoka kwenye dola kwenda kwenye shilingi, hii rate, exchange rate ya shilingi 4440 imetoka wapi? Na rate ya mwongozo wa serikali ni 2555. I mean mwongozo wa wizara yetu ni 2555. Kwa hiyo kama ni kushirikishwa kwenye Stage ya mwanzo kabisa tulishirikishwa, na kawaida vitu kama hivi unategemea uwe na stage ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka mnapokuwa mmekubaliana ndipo mnakwenda kwenye gazeti la serikali.
Mimi ninaitwa Hagai Kisila, ni tour guide, mwongoza watalii kwa lugha ya Kiswahili. Pokea kwa mshangao mkubwa kwamba sasa basi sisi tour guides au driver guides tunalipia tena kazi yetu, kitu ambacho kwa kweli kinasikitisha sana. Tunalipa kufanya kazi, tunalipa kufanya kazi, kitu ambacho inasikitisha sana. Wengine wanalipwa kufanya kazi, lakini sisi tunalipa kufanya kazi. Na sio kulipa tu kufanya kazi. Ukiangalia tulikuwa tunalipa fee zetu shilingi 8,260, lakini sasa hivi imeshakuwa 40,000 na kwa hiyo tunalipa 43,000 kufanya kazi zetu za kuongoza watalii kuwapeleka kwenye mbuga zetu za akiba. Mimi nilikuwa nataka kushauri serikali kwamba kwanza kabisa wafute kabisa tozo hii kwa guides. Wafute kabisa guides, wasichajiwe chochote, tuingie kama mbuga zingine tunavyoingia Serengeti, Ngorongoro, TANAPA, zote tunaingia bure kama guide na tunalipa leseni. Kwa hiyo hizi TAWA walitakiwa watuondolee kabisa hizi fee zote zisiwepo kwa upande wa guides. Pili, tozo zikiongezeka kwa wageni hawa zikiwa nyingi zaidi, na maana wageni watapungua, na obviously wageni wakipungua, na maana kazi zetu pia na zenyewe zitafanya nini? Zitapungua. Na kazi ikipungua, mwisho wa siku serikali nayo itakosa nini? Mapato. Na serikali ikosa mapato, obviously kwamba na wananchi nao watateseka. Kwa mimi nilikuwa nataka nishauri TAWA warudi tena kwenye meza ya majadiliano ili kujadili hili swala likae vizuri. Zaidi kutondolea tozo guides na kupunguza fees, zirudi pale pale kwa wageni. Obviously tozo hizi zikiendelea kuchajiwa kwa kiwango hicho cha ghali, haswa kwa guide kulipa 43,000, ina maana tutashindwa kufanya kazi. Na tukishindwa kufanya kazi, ina maana hakuna atakayewapeleka wageni kwenye hizo mbuga. Ina maana wageni watakosa huduma ya guides. Na kukosa huduma, obviously serikali itakosa mapato. Kwa hiyo repercussion ni kubwa. Yaani hasara ni kubwa kwa serikali.